Oha.
Nyie wanawake wa Kiswahili hammalizi mashaka. Maana haiwezekani mtu ndani wanitimizia kila kitu, lakini akikuona tu utasikia kuna kitu kimpungua. Haya naambia kipi kilichokuwa hakimo.
Nataka usome hii message.
Lakini haya mambo si tuliyazungumza zamani, kuwa kila mmoja asiguse simu ya mwenziwe. Sasa mimi nakushangaa wewe, simu yangu nkiacha tu kwenda sehemu za message wasoma nilizotuma na kutumiwa, vireje kunkusudia nini?
Nasemaje? Nakwambia usome hii message, usiniletee maneno mengi kama fanya biashara za promotion.
Haya nishaisoma
Haya, naambia aliituma ni nani?
mie, huyu simjui, bila shaka huyu itakuwa kankosea namba. Ngoja nuli zale tu manani. Ah, mengine kine.
Ah, kankosea namba eh? Kwani ni asikosee kutuma pesa na badala ya akosee kutuma message za mapenzi?
Ah, hii message siona kwa intuma kwa kizungu. Vyereje naje fakina wanja Maulidi na kizungu. Huyu kankosea namba.
Kweli naomba sesoma. Najulikana mkosefu peke yangu hapa kijijini. Ela kwa neno I love you utafasirie naijua. Tusitake chezea na roho, nataka unambie huyo ni nani?
Huyu mie narejea pale pale kuwa huyu kankosea namba. Kwa sababu mie kama ni mtu wangu angala ungensevu au ungemwandika jina, lakini unaona hapa zinkuja namba tupu, msege mwandika ngami na nchuzi.
Ndio maana nyumbani ukawaja na misamaki minene na minofu. Kwa hiyo leo hapa wanidhihirishia wazi kuwademua au za samaki. Sasa nataka unambie huyu Amina Mchuuzi nani mpaka akatuma meseji hiyo?
Sasa sikiliza kwanza, tuachane na hayo. Kwa mfano mimi na wewe tumka hapa saizi twagombana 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 kidogo, ukaja ujumbe kutoka Ikulu huko kwa Mheshimiwa Rais, tukaona maaskari pale mausalama makubwa makubwa yanatusimamia. Utasikia bwana Maulidi na bibi naomba sisi tutasikia Asema bwana, tunapewa ujumbe adhimu kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuwa kesho watu wakitoka msikitini tu zuhuri mkaje machaza pamoja Ikulu, halafu mzungumze kwa furaha. Wajeonaje hapo wewe?
Ah, hapo hapo naona vizuri. Mazali tunitume ujumbe Mheshimiwa Rais. Na twampenda. Kule tutakwenda. Lakini pamoja na maneno mazuri na matamu, nataka narudia pale pale. Huyu aliyetuma hii message nani kabla sija kufukoa hayo macho?
Ah.
Nataka uniambie. Eh? Shaumi guu. Ah. Shaumi guu.
Waona mashaka hayo hayo?
Shaumi guu.
Ha, nilikuwa tunizeni.
Nani? Nataka uniambie. Huyu aliyotuma message ni nani?
Wewe usitake jitoa roho. Hii message ninajitumia mwenyewe kwenye namba yangu iliyomalizia na 00, kwa sababu tokea nikuoe huje kuniambia nakupenda au neno ile kama kwenye filamu za Kihindi. Nikaona isiwe shida, nikasajili namba nyingine, nikitaka mbwa nakupenda najitumia message mwenyewe, kwa sababu muda mwingine raha ujipe mwenyewe. Sasa hilo tatizo li wapi?
Hando ujiandikie message na kupenda mwenyewe kwa sikwambii mie.
Aka sasa waliona dogo hilo.
Twende huko.